Kwenye maisha yako hakikisha unafanikiwa kuliko ex wako, kwa sababu ni wachache sana ambao mkiachana atapenda ufanikiwe. Carlo ni mchizi ambaye alikuwa na mahusiano na mwanadada Patra ambaye baada ya kumpa ujauzito akaamua kumkataa. Basi bwana, siku moja akiwa na mpenzi wake mwingine kwenye mizunguko yao, wanafika kwenye hoteli moja ya kifahari, anamkuta ex wake ambaye ni Patra anafanya usafi, na wakati anaingia Patra alimuona na kujaribu kujificha, lakini Carlo alishamuona kitambo sana. So mchizi akawa anamkejeli pale na maneno yake kumcheka kwa maisha yake ya sasa. Na muda huo pia kuna mwamba mmoja anaitwa Ethan, yeye ni mtoto wa bosi ambaye ndio anamiliki hoteli hiyo. Kwa hiyo yeye ndio CEO wa hoteli hiyo. Aliamua kuficha uhalisia wake ili ampate Patra, cause mwana kwenye mahusiano yake mengi amekutana na wanawake mieyusho sana, wengi wao wanapenda pesa zake tu. So alichokifanya akaamua kuficha uhalisia wake na kujifanya naye ni mfanyakazi wa hoteli hiyo. So mwamba aliumizwa na maneno ya mchizi, akawa na mchana pale, sio fresh kumwambia maneno ya kumuumiza mwanamke mwenye ujauzito ambaye ana mchumba wake na mchumba wake ndio mimi. So Carlo baada ya kusikia kwamba mwamba ndiye amejitambulisha kama mchumba wa Patra, akaamua kumcheka cause anaona pengine Patra alistahili kumpata mtu bora zaidi kuliko yeye, ila ameishia kumpata mtu ambaye naye ni mfanyakazi kwenye mgahawa, tena ni mpishi. Lakini pia mwamba kwa sababu anadharau akaona yes, kwa anachokipitia Patra anastahili kukipitia kwa sasa. Patra hakupendezwa na the way mwamba Ethan alivyozungumza, na aliamua kumwambia ukweli kwamba yule ni ex wake na anajua namna ya kuweza kumhandle, kwa hiyo kulikuwa hakuna ulazima wa yeye kumsaidia. So baada ya pale Patra alienda kumhudumia Carlo akiwa na mpenzi wake. Cha ajabu Carlo akawa amekimwaga chakula ambacho alihudumiwa na Patra na kumtolea maneno machafu Patra. Somehow bibie alishangaa na Carlo akawa amemwambia afute kiatu chake, lakini mpenzi wake mpya hakupendezwa na kile alichokifanya Carlo, so akaamua kuondoka pale hotelini. Ethan alishuhudia kila kitu ambacho kimefanyika, so akaamua kwenda kumplease pale Patra asiendelee kufanya usafi na pengine yeye ndio amsaidie pale. Kwa yote haya ambayo anayafanya Ethan ni kwa ajili ya kuweza kumpata Patra, na akaamua kumsaidia pale Patra kwa nia njema na kumfikisha mpaka home kwake. Baada ya kufika, Ethan alishangaa sana makazi anayoishi Patra, na Patra akawa anamueleza kuwa Carlo aliamua kusepa na kila kitu kwa sababu mali zote zilikuwa kwa jina lake, kwa hiyo alishinda kesi mahakamani. So mwamba akawa amejicommit kwamba atamsaidia kwenye kila kitu anachokitaka, lakini kwa Patra akawa anamcheka cause anaona mwamba hawezi kumsaidia chochote cause hata yeye pia hana pesa, ni mpishi tu pale hotelini. Basi bwana mwamba alifika pabaya zaidi baada ya kauli yake ya kwamba anataka kulala na mrembo cause kutaka kuondoka kumwacha katika hali ile pale. Kauli hiyo Patra hakupendezwa nayo na alifikiria kwamba pengine mwamba anataka kufanya naye mapenzi akiwa na ujauzito wake, so akaamua kumfukuza kabisa. Lakini Ethan hakuwa na nia hiyo, kwa hiyo nia yake ilikuwa tu ni kutaka kumtake care Patra kutokana na hali yake ambayo yuko nayo. Baba yake Ethan amekuwa afurahishwi na namna ambavyo Ethan amekuwa akiishi kwa kuficha uhalisia wake ili kufanya kazi kama mpishi kwenye hoteli yao. Kwake anaona ni kama inashusha heshima yao, lakini Ethan anaamini kwamba kuna muda ili mtu agundue mengi zaidi inabidi kuficha uhalisia wake ili watu wasimtambue kabisa. Basi mwisho wake akaamua kumwacha Ethan aishi kulingana na vile ambavyo yeye anahitaji. Lakini kwa Patra amekuwa akihitaji kufanya kazi ili kuweza kupata pesa kwa ajili ya malezi ya mtoto wake, na kwa Ethan anaamini kwa hali yake hapaswi kuendelea kufanya kazi, anapaswa kupumzika, na kama issue ni kazi ataongea na management kuona ni jinsi gani wanaweza kusolve hiyo issue na hata kumpatia kiasi cha pesa ambacho kitamsaidia. So Patra alifurahi sana na hakujua kama Ethan ndiye bosi na kama maamuzi yeye ndio anayetoa. By the way, kaka yake Ethan amekuwa hamuelewi mdogo wake kwa namna ambavyo maisha aliyochagua kuishi, kuigiza kama mpishi ili hali yeye ni kutoka familia ya kitajiri, na Ethan anamuomba amsaidie kumpata kirahisi Patra, ingawa kaka yake anaona ni kitu cha ajabu na anafikiri ni vema dogo lake atafute mtu mwingine cause tayari Patra alishakuwa gazeti la jioni na ni ngumu sana mtu kununua. Lakini Ethan haelewi kuhusu hilo na kaka yake ni mtu fulani hivi ambaye ni simple, so akaamua kumsaidia. Hawa wafanyakazi wawili nao pia wamekuwa hawafahamu kama Ethan ni mtoto wa bosi na wamekuwa wakifanya biashara ya kujipatia pesa zaidi wakiwa hapo, kitu ambacho Ethan amekuwa akiwaonya mara kadhaa, lakini wamekuwa wakimtolea shit, yani kumtusi mara nyingine. So kaka yake na Ethan baada ya kutimba kwenye mgahawa anaamua kutengeneza ukaribu na Patra, na ukaribu wao ulikuja baada ya mchizi kwenda pale, na mara ya kwanza kwa bahati mbaya Patra alimwagia kinywaji, na hapo ndipo ambapo walipofahamiana zaidi, kwa sababu mchizi alionekana kwamba yuko poa tu na yupo tayari kuweza kusolve hiyo kesi ambayo ilitokea. So leo hii wakiwa wanapiga story, Carlo anawakuta na kwa dharau akawa anampiga vijembe Patra kwamba nao ameamua kumwacha mpenzi wake na kuanza kuhang out na mwanaume mwingine na bado wataendelea kumtumia na kumwacha. So yale maneno mchizi hakufurahishwa nayo, akamuonya pale, lakini still mwamba akawa anatishia kuongea Na meneja ili wamfukuze kazi Patra kutokana na kwamba hawawezi kumwajiri mtu ambaye tayari ana ujauzito. So Patra na kaka yake Ethan wanazidi kuwa karibu kupiga stori za hapa na pale. Ishu hii ilipangwa ili Ethan ampate kirahisi Patra. So Patra wakati anarudi home anamkuta Ethan tayari yupo. So Ethan akawa na complain pale Patra ku hang out na mwanaume mwingine. Lengo la Ethan ni kuona kama Patra anampenda au ni aje. And of course bibie akamkiss pale kwa kuonesha kwamba anampenda, yani ilikuwa ni jibu tosha kwamba anampenda Ethan. Leo hii ilikuwa ni siku ya kuzaliwa Ethan na Mshua aliamua kumsurprise Ethan. So kama amemuita huyu dada ambaye pia ni mfanyakazi pale hotelini, ambaye mara kadhaa yeye pamoja na mwenzake wamekuwa wakiuza bidhaa ambazo haziruhusiwi kuuzwa kwenye hoteli ile pale. So wakati Ethan anashuka, dada akawa anashangaa kumuona Ethan, na hapo ndipo ambapo aligundua kwamba kumbe Ethan ni mtoto wa bosi ambaye ndio mmiliki wa hoteli. So kesho yake anamfikishia taarifa rafiki yake kwamba the guy ambaye tulikuwa tunamtolea shit, mtoto wa bosi na ndiye meneja hapa. Alifanya vile kumwambia ili baadaye mshikaji asije kujichanganya kumjibu vibaya. So Carlo alikuwa na plani ya kumvisha pete mchumba wake pale mgahawani, so akawa amefika na kumuita Patra awashikie maua ili amvishe pete mchumba wake, na kwa kitendo ambacho Carlo alikifanya kikumfurahisha mchumba wake, kwa sababu anaona kama ameweza kumfanyia ex wake hivi, basi hata yeye pia anaweza kuja kufanyiwa hivyo hivyo. So akaamua kuitupa ile pete chini. Carlo alimind kinoma na kuona kwamba Patra ndiye ikasababisha, so akataka kumfukuzisha kazi, akawa anamuita meneja wa hoteli ili aweze kumfukuzisha kazi. So wakati anaita meneja, anatokea Ethan na kumwambia kwamba yeye ndiyo meneja, kwa hiyo nini ambacho anakitaka. Patra alibaki anashangaa pale kuona kwamba kumbe Ethan ndio meneja, hakuamini, hata Carlo mwenyewe hakuamini. So kilichotokea ni kwamba Carlo akaamua kusepa. So leo hii anafika home, mwanamke huyu anaitwa Imelda ambaye aliwahi kuwa na mahusiano na Ethan na ndiye chaguo la baba yake na Ethan kwamba mtoto wake achukue chuma hiki kwa sababu ya mahusiano mazuri ya kibiashara kati ya baba yake na Imelda na baba yake na mshua wake Ethan. Lakini kwa Ethan hana tena mapenzi na Imelda. So Ethan alipofika home kumtambulisha Patra kwa baba yake, anashangaa kumuona Imelda. Baba mtu naye anashangaa kumuona Ethan amekuja na mwanamke mwenye ujauzito. So Ethan akawa anamtambulisha Patra kuwa ni mchumba wake na amekuja kumuonyesha mjengo wake ambao soon atahamia. Baba yake alimpinga 100% kwamba hakuna kitu kama hicho na kwamba lazima Ethan amuoe Imelda na hiyo ni full stop. So Patra aliondoka baada ya sakata lile pale, baada ya kusikia kauli ile pale ya mshua. So baada ya pale Ethan akawa ameenda kuspend time na Patra na kumwacha Imelda mwenyewe home. So wakati wawili hawa wanaenda hotelini pale, mshua wake Katimba tayari yupo na Imelda. Alimind sana Ethan. Kilichotokea ni huyu bibie ndiye ambaye alipeleka umbea kwa baba yake Ethan kwamba Ethan yupo na Patra. Kesi haikuishia hapo cause Ethan aliamua kumpeleka home kabisa Patra kuishi pale, jambo ambalo Imelda hakupendezwa nalo kabisa. Lakini siku hii ndio siku ambayo ilikuwa ni mbaya zaidi baada ya Imelda kuzua ugomvi na Patra, ambapo alipelekea kumvuta na kuanguka chini na kupoteza fahamu. So kaka yake Ethan ndiye ambaye alimpeleka hospitalini na bahati mbaya ujauzito wa Patra ukawa umeharibika. So Ethan alimaindi sana na aliporudi alitaka baba yake amfukuze Imelda, hataki kabisa kumuona, lakini baba yake amesimamia kuwa lazima Ethan amuoe Imelda na kama ataleta jeuri basi atamuondoa kwenye urithi. Ethan hakujali kabisa, akaamua kuondoka. So alichokiamua Ethan ni kwenda kuishi na Patra na kuamua kumwacha Imelda kwenye mjengo wake yeye mwenyewe. So zinapita siku mingi sana, Ethan hajulikani alipo. Mzee anakuwa haelewi, anamuuliza kaka yake naye anakuwa haelewi kabisa Ethan yuko wapi. So mzee baada ya muda mrefu kupita, Ethan alikuwa haonekani, alikuwa tayari kumbless mwanae na mwanamke yoyote yule ambaye atamtaka. So akamwambia kaka yake amtafute na amwambie aje. So Imelda alibaki haelewi kinachoendelea na mzee anaona yule ni mtoto wake, anataka best for him. Kwa hiyo hakuna jinsi ambavyo yeye anaweza akaamua, yule ambaye atampenda ndiye ambaye atambless naye. So Ethan akawa amemchana Patra kwamba waende kumuona mzee wake ili tukio la kumvisha pete lifanyike. Patra alikuwa hayupo tayari, lakini mzee akawa amemshawishi pale kukubali kwenda naye. So mzee akaenda hotelini kwake pale kuandaa mazingira fulani yako fresh, tukio liweze kufana. So wakati wanaendelea, Carlo anafika na kuanza kupiga makelele pale kumuulizia Ethan pamoja na Patra. So mzee baada ya kusikia kelele akawa amemfuata kujua ni nani ambaye ana shout kiasi hicho, anamkuta ni Carlo, and by the way anamjua. So Carlo ni moja kati ya washikaji ambao wanafanya kazi kwenye kampuni nyingine ya Mshua. Kwa hiyo akawa amemweleza Mshua kwamba mtoto wake ambaye ni Ethan amemchukulia mpenzi wake na yupo na ujauzito wake, ila waliachana na wawili hao, kumbuka kabisa kwamba waliachana kwa talaka kabisa, so hakulikuwa hakuna jinsi ya wao kuweza kurudiana tena. So baada ya dakika chache Ethan na Patra wanafika na tukio la kumvisha pete Patra likawa limefanyika na unakuwa ndo mwisho wa picha hili. Linaitwa The Chef and I. Ni moja kati ya picha ambalo unaweza kulitafuta kwenye YouTube channel. Mimi ni Yusuf The Brave. Usisahau kusubscribe, kuturn on notification, kulike na kushare na kucomment. Mimi napatikana Instagram Yusuf The Brave, Twitter ambao ni mtandao X kwa sasa natumia Yusuf The Brave, TikTok natumia Yusuf The Brave underscore.